Akaanza kubishana ndani mwake. Wakati alikuwa akibishana ndani mwake, tayari yeye malaika alijua ya kwamba Maria ameanza kujiuliza hii ni vitu gani. Ikabidi pale pale ampatie message, habari njema ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Akamwambia huyu ambaye atazaliwa tumboni mwako ataitwa mwana wa Mungu, kwa sababu atakuwa Mungu, atakuwa na nguvu za Mungu, atafanya wewe utaitwa mwanamke mwema katika mageneration na mageneration. Haleluya. Habari njema zinapaswa kutufikia. Ndio maana siku ya leo nilitaka hii habari njema tuichangie mimi na wewe, na sasa utatoka hapa mwingine mwenye na utakutana, changia naye vile vile habari njema. Kuna wakati mwingine tunakuwa tu tunachangia habari zibaya. Tunakuja kanisani kama mabaya ndio ilitufikia, tunasema Mungu mabaya haya yalinifikia, tunashirikia na wengine, na wakati tunakuwa na faith hatutashirikia na wengine. Lakini kwetu sisi wa Kristo, siku ya leo ni siku kubwa sana, siku ambayo Yesu ataenda kuzaliwa, siku yenyewe tunapasha kuchangia ama ku share message pamoja na wengine ili message hii ifikie ulimwengu mzima. Haleluya! Kwa sababu Mwokozi ambaye ni mwangaza wa ulimwengu ameenda kuzaliwa. Haleluya! Mungu iko bien, akaona amuprepare vile vile Yusufu, kwa sababu wewe jiulize kama wewe kijana mwenyewe uko hapa sasa, utaweza kuwa uko na fiancé yako mwenyewe huyajua hata kidogo, anakia kwambia aseme, anakia kwambia yeye peke aseme niko mimba, ingelikuwa namna gani? Utaweza kufanya nini? Sina ni shida, nikumwambia tu unisamee, pardon, nisemeshake tena. Haleluya, huruma sana. Lakini Mungu akaenda akamtumia vile vile Joseph message, akienda kumwambia mke wako atazala na mimba yenyewe iko nayo ni ya Roho Mtakatifu. Mimi nawazia wewe akikwambia vile sasa utasema Roho Mtakatifu alikutana naye wapi juu ambebeshe mimba? Lakini yote kwa Bwana inawezekana. Na hapa kama kuko watu wenye wanafanya siasa wataweza kujiambia inawezekana vile vile mtu mwanamke kuzala bila mwanaume inawezekana. Lakini juu tuiexplique ni processes za mrefu sana. Lakini kwa na watoto wenyewe wanazaliwa hivyo inakuwa kama tu ni kitu, hawana uzima. Haleluya, wanaweza kuzaliwa kwa miezi 3, mama anaweza beba mimba miezi 4 anazaliwa na kumwona mwanaume, inawezekana katika sayansi. Lakini huyu Yesu Kristo na akazaliwa. Na Yusufu wakati alipata hii message akasema hapana, sitamwaibisha Maria kwa sababu alikuwa anampenda sana. Ingekuwa ni mwingine angeenda kutangaza ule fie iko mimba, mimi sijue na iko mimba yangu ninakuwa shida, ama angemkatana anamwambia binaishia pale. Lakini Mungu akamprepare vile vile Yusufu naye. Preparation, Mungu anafanya plan. Na vile vile kwako wewe Yesu ama Mungu iko na mpango juu ya maisha yako, iko na plan juu yako. Inaweza uwezekana haikuongeleshaka, lakini jua kwamba Mungu iko na plani katika maisha yako. Haleluya. Na siku ya leo ningelikuomba ukubali Yesu katika maisha yako, azaliwe upya. Tuanze mwaka wa 2022 uko mpya, hakuna uchafu, kwa sababu tukisema umkubali Yesu yani unajisafisha. Yesu hawezi kukaa mahali pachafu, ama Roho Mtakatifu hawezi kukaa mahali pachafu, na mioyo yetu ndiyo hekalu za Roho Mtakatifu. Yani wakati huu ni muda wa kujisafisha, ili Yesu atakapozaliwa, kama ni zero ya leo huku Bulaya na kule Afrika itakuwa saa ngapi sijue, Yesu azaliwe maishani mwako. Yani ni muda wa kujisafisha. Ondoa chuki, ondoa yale yote ambayo yanakuwa ndani mwako, masengenyo na matetano. Tayarisha moyo wako, safisha moyo wako ili Bwana apate kushuka na kuzaliwa upya maishani mwako. Na batu bebatakona mu 2022 bakushangale, bajiulize, ule mwetu kwa anajua mu 2021 huyu alikuwa anasema sema mingi. Ule mwetu kwa anajua mu 2021 huyu alikuwa mwenye njala, alikuwa anateseka, alikuwa katika vitu fulani. Batu bakuone na bashangae, baseme hakika Yesu akizaliwa maishani mwa mtu kuna mabadiliko. Acha hiyo mabadiliko ndio sasa iingie ndani mwetu siku ya leo. Tujisafishe, Yesu ashuke, tumupatie nafasi ama tumufanye number 1 katika maisha yetu, ili watu wenyewe watatuona hakika na watushuhudie, waseme hakika ule mtu fulani ameokoka. Haleluya! Kwa sababu amekubali Yesu kuzaliwa ndani mwake mara tena. Yesu Kristo ambaye yeye ni Emmanuel. Emmanuel ama Mungu pamoja nasi. Ndio nani ama definition ya hiyo jina la Emmanuel. Tutasoma kidogo tena vile vile. Tutasoma hiyo hiyo sura tu yenyewe tuko ile ile Luka. Tutaruka sasa, tutasoma mstari wa 39 mpaka 42.
Tunasoma 39. Basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria Akamwambia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia yuko kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu, akapaa sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Tunaendelea.
Endelea sura moja peke yake jamani.
Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkia kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana.
Amen.
Amen.
Amen, amen, amen. Hapa tunaenda tunasikia kidogo kuhusu sasa Yesu kukutanana na mtu. Haleluya. Ingawa Yesu alikuwa angaliki ndani ya tumbo mwa mama yake, akakutanana na Yohana. Yohana naye alikuwa angaliki vile vile tumboni mwa mama yake. Lakini neno la Mungu linasema hapa, wakati Maria alikutanana na yeye Elizabeth, kitoto ama kitu ama Yohana alikuwa angaliki tumboni mwa mama, akaruka, akadunda. Haleluya. Akakutanana na Yesu. Hata Yesu mwenye angaliki mtumbu, lakini presence yake ikaanza fanya kazi. Kikutanana na Yesu kitu na Yesu Kristo, hakika kutakuwa kitu ambacho kitaonesha, kutakuwa alama yenye itatuma wanasema huyu ameokoka. Kutakuwa alama yenye itasema hakika huyu amempokea Yesu maishani mwake. Hiyo alama ikamfikia Elizabeth. Yohana ndani ya tumbo akadunda dunda ama akacheza cheza. Hapo ilikuwa alama kubwa sana. Na pale pale tunasikia neno la Mungu linasema ya kwamba Elizabeth akajazwa na Roho Mtakatifu, akamwambia umejaliwa neema e Maria. Haleluya. Yesu Kristo ni mzuri sana, na wakati anakuja, anakuja na mazuri sana. Wakati Yesu Kristo alizaliwa duniani, akakuja anajua kwamba atapambana na shida, lakini wakati alikuja duniani alijua ya kwamba vile vile kuna wale ambao wataenda kuokoka, kuna wale ambao wataenda kutoka katika utumwa wa ulimwengu huu, kuna wale ambao wataenda kutoka katika utumwa wa dhambi. Yesu akazaliwa kuja ili avute na kuondoa dhambi zangu, avute na kuondoa makosa yako, avute na kuondoa laana za mwingine, ili siku moja tupate mara tena neema ya kuitwa wana wa Mungu na tukutanane na yeye siku ya harusi. Haleluya. Maneno mazuri sana haya kweli, kwa sababu ni maneno ambayo yanatufariji, maneno ambayo yanatutia moyo ya kwamba hatuko shi peke. Kuko mtu mwenye alitikaka kutoka ku main droite ama kumkono wa kuume wa baba yake, kwenye alikuwa akipokea sifa, alikuwa akipokea shangwe, kila mtu alikuwa anamshukia, anamsujudu na kumwabudu, lakini akakubali kuja kuzaliwa duniani kumpitia mwanamke ili sisi tupate kuokolewa, ili sisi tupate kuitwa wana wa Mungu. Akakubali kwa sababu wakati Yesu alizaliwa pale pale shida zikaanza. Wakati Yesu alizaliwa ni pale ndio sasa walisema kuna kitu mfalme akaanza kutafuta kumuua, kwa sababu walikuwa wakimuita Yesu eti yeye ni mfalme. Na tunajua sisi wafalme wa dunia hii ni watu wenyewe wanajivuna, wanakuwa na bashefu ba president, wanajiona hapo njoo. Alafu ukikuja unaanza jisema sema ndio president wa Marekani hapa, hautajua njia ya kurudi Afrika. Wanja jisema wanza enda mubalabala, unasema na bakoni tu hauko mwenda mazimu uko tu serie, kisha kwa sema vile. Labuda hapa kwa sababu kwa demokrasia, lakini Kongo wewe useme vile. Useme tu mimi ndio gouverneur wa province ya Sud Kivu. Alafu utakuwa katika shida. Wakati Yesu alizaliwa, alikuja ni kwa ajili ya kutugomboa, lakini wengine wakataka auawe. Wengine hawakutaka hizo habari, hawakujua ya kwamba ni faida yao pia. Wakasikia wivu. Haleluya. Vile vile wakati Yesu alikuja, tunajua ya kwamba Yesu hakukuja wa maprestige, wa kujipendezesha, kwa sababu hata kuzaliwa kwake Yesu tunajua kwamba sote alizaliwa katika nyumba la kondoo. Hakuenda ku maternité, hakuenda ku region kama region wanaita nini, Health Partners ama hospitali kubwa kubwa hizo, lakini alizaliwa katika nyumba la kondoo, mahali pa kudharauliwa. Haleluya. Na hiyo yote ni kuonesha kwamba Yesu alitaka kujishusha. Yesu alitaka kujishusha. Yesu hakupenda akuje kama vile mfalme. Yesu hakupenda akuje miraculeusement ama musikie tu boom.
Kuko mtu mwenye kwa kule iko na bariki mikate, iko nafanya hii miujiza. Hapana, alipenda naye apitie zile etape ambazo mimi na wewe tulipitia katika kuzaliwa na kuingia katika dunia hii. Haleluya. Yesu ni mzuri sana kweli. Na wakati nilikuwa nikiandaa neno hii kidogo, nilijisikia kweli furaha. Nilijisikia furaha nikaangalia yale yote ambayo Yesu amefanya kwa ajili yangu. Nikaangalia mahali ambapo Yesu amenitoa. Nikaangalia mahali ambapo Yesu, jinsi Biblia inakuwa inatudecree mbinguni, jinsi kunakuwa mahali ambapo watu wanatembelea dhahabu, watu wanatembelea or, vitu majiwe ya bei kali, lakini akaacha haya yote na akakubali kuja kuzaliwa hapa duniani ili tupate kuokolewa. Hiyo ni upendo, ni kitu kikubwa sana. Mimi Noel kweli naweza kuisherehekea kama siku ya upendo, siku ya ukombozi, siku ambayo mwangaza iliingia duniani, siku ambayo Mungu alipenda mimi na wewe tupate msaidizi yule ambaye anakuja kwa kutukomboa, kuchukua dhambi zetu, kwa sababu dhambi zetu zilikuwa kama ni mzigo mkubwa sana. Alafu ikabidi kukue mtu mwenye atatutua zile dhambi, mwenye tutazitupiako, ambaye sasa anaitwa Yesu Kristo. Haleluya. Yesu Kristo hakujifanya mtu wa ajabu. Haleluya. Tunasikia habari za Yesu Kristo wakati nilikuwa nikisoma hapa, ninasoma wakati mwingine, wakati zenye Yesu Kristo alikuwa anajishusha, anasikiliza watu wengine, watu wakubwa anawasikiliza. Yaani Yesu Kristo alifanya kazi kubwa sana. Tutasoma ile ile tu verse nani, Luke chapitre 2, sasa ndio tutasoma na verse yake, tutasoma 1 mpaka 8.
Tunasoma Injili ya Luka sura yake ya pili mstari wa kwanza hadi mpaka 18.
D mpaka wa 18, samahani.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu jina mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbari wa jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko, siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafula, utukufu wa Bwana ukamwangalia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akamwambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi kumezaliwa kwa ajili yenu mkombozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori la kulia ng'ombe. Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni, wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu ya mbingu, na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya na twendeni mpaka Bethlehemu tukalione hilo lililofanyika alilotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Walipomuona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto.
18. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Amen.
Amen, amen, amen. Haleluya. Hapa tunasikia hizi habari sasa, ni wakati Yesu amezaliwa sasa, wakati Yesu ameenda kuzaliwa Bethlehemu. Haleluya. Na wakati wote nilikuwa fanya constat ama nilitambua wakati nilikuwa nikifanya uchunguzi, nikaona ya kwamba watu wote ambao Mungu ama wa malaika walikuwa wakiwatokea ama walikuwa wakipokea ujumbe ya Mungu wa Yesu, walikuwa wanashituka. Malaika wakati alimtokea Zakaria alishituka. Malaika wakati aliwatokea wa wachungaji wa ng'ombe ama wa berger vile vile wakashituka. Haleluya. Lakini wakati wote ingawa wanashituka, na vile vile vitu vinaweza kutokea katika maisha yako unashituka, lakini kulikuwa na kuwa neno ambalo lilikuwa nafuata ile kushituka. Apre kushituka kulikuwa na kuya neno yenyewe nasema usiogope. Haleluya. Na wewe leo acha Yesu akwambie usiogope. Usiogope kwa ajili ya washindanaji wako, usiogope kwa ajili ya shida zako, usiogope kwa ajili ya watoto wako, usiogope, usiogope, usiogope. Kwa sababu siku ya leo ni siku ya habari njema, siku ile ambayo Yesu ameenda kuzaliwa. Na huyu Yesu Kristo ambaye ameenda kuzaliwa, tunasikia gisi wakati alizaliwa, alizaliwa ku voyage, hakuzaliwa kwao. Haleluya. Alizaliwa, walikuwa wanaenda kufanya recensement, akazaliwa kule na malaika akapasha habari. Kama kuna kitu kizuri watu watasema, habari itapashwa, itapashwa ama itakuwa communique fasi mbalimbali, watasema kuna kitu ambacho kimefanyika. Na wakati Yesu alizaliwa vile vile malaika akaenda kuwapatia wao wachungaji ng'ombe ama wachungaji wa ng'ombe habari, nao wakaanza sasa kupeleleza. Na vile vile kuna watu ambao wanakuwa katika maisha yako, wakisikia kuna habari ama kuna jambo ambalo limefika, wanaanza kupeleleza. Ule mtu alikuwa hivi, huyu mtu alikuwa hivi. Lakini ingawaje watu wanaweza kupeleleza, kuna neno lile ambalo tena linakuja, linarudi wakati wote, na wakati mwingine linarudi nasema usiogope, usiogope, usiogope. Na usiogope kwa sababu gani? Usiogope kwa sababu kuna Emmanuel. Emmanuel ama Mungu pamoja nasi. Na kama uko na Mungu hakuna jambo ama kitu ambacho kinaweza kukutisha. Ndio maana kubali siku ya leo iwe siku ya priorite ya kumkubali tena Yesu kukugeuza ama kufanya mambo mapya maishani mwako. Haleluya. Basi maneno yetu hayatakuwa marefu siku ya leo, tutaenda kuachia hapo kwa sababu najua siku zingine tungaliki katika wakati wa Noeli na neno kabisa tutaendelea kulisikia. Basi hiyo ndio neno langu yenyewe neno ya Mungu yenyewe nilitaka tuchangie sote jioni ya leo kujifunza kuhusu Noeli ni nini. Tusiwe tunasherehekea vitu ambavyo hatujue, ama tunasema tu Noeli ni siku ya kuuza nguo mpya, Noeli ni siku ya vacances, lakini tujue ya kwamba Noeli ni siku ya kuzaliwa kwa mwangaza, mwangaza ambaye ni Yesu Kristo, ambaye anakuja kuangazia dunia, kutoa dunia katika zambi, kututoa shie katika zambi na katika giza, kwa sababu neno la Mungu nasema kwamba hakuna ushirika kati ya nuru na kati ya mwangaza na kati ya giza. Na sasa Yesu ambaye anakuwa nuru, sisi tuko wa nuru, tunakuwa wa mwangaza. Kila mtu mwenye anatuona hakika anasema ni etwali, ama etwali inaitwa nyota yenye inakuwa juu ya mlima. Ndio sisi, ndio mimi, ndio wewe. Wewe ni nyota ama étoile sur la montagne, ama juu ya mlima, kwa sababu wewe ni mwangaza, umekuwa na Yesu Kristo ambaye ni mwangaza, amekuwa ndani mwako. Sasa na wewe vile vile unaangaa, watu wanakuona. Haleluya. Basi Mungu awabariki sana kwa haya machache ambayo tumeyachangia siku ya leo, na ninawatakia vile vile Noeli njema na mwaka mpya wa baraka na amani. Amen.
Makofi makubwa kwa ajili ya neno